Mara nyingi huwa ninasema binadamu hana uwezo wa kujaji, yani kumhukumu binadamu mwenzake. Wako watu huwa wanaanza vibaya, lakini Allah huwapa nafasi wakamalizia vizuri baadaye. Na wako wengine huanza vizuri, mashehe kabisa, lakini wakamalizia vibaya hatimaye. Lakini sisi hatuna uwezo wa kuwajua watu na kuwahukumu. Hayo tunamwachia Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kama kapata tamko la la ilaha illallah, we mdhanie kheri, haikupunguzii wala haikusaidi wala haikuzidishi chochote, wala usimseme vibaya. Kama kakosa hakutamka kabisa, na we ulimuona ni mtu wa kheri, pia usimdhanie shari. Na utakapokuwa hukumdhania shari, haikupunguzii wala haikuzidishi chochote wewe, lakini mwachie mwenyewe muamuzi. Aya zipo zinatufunza kwamba yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah huwathibitisha wakamalizia na kauli thabiti walioamini na kutenda mema kwenye maisha yao ya duniani, atawathibitisha mpaka kwenye maisha ya akhira. Lakini Allah huwapoteza wale madhalim, hawaipati hiyo kauli thabiti, na Allah hufanya atakavyo. Sasa tukienda kwenye experience tunakuta wako masahaba Mtume amewatumia watu wakawalakinie shahada, hawakuitamka shahada, wakatamka maneno mengine ya ajabu. Wakenda kwa Mtume wanasikitika, kama yule bwana alomsikia, wametumwa saa mwenzenu yuko hali mbaya, kamlakinieni shahada ili angalau atamke yale maneno mwisho. Lakini waliokwenda pale wamekwisha kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yule bwana anazimia, akija juu anasema laitahu kana baida, au mwingine anasema la wa bu'da, yani la wa bu'da. Watu wanaambia la ilaha illallah, yeye anasema la wa bu'da, sitaki iwe mbali na mimi. Lazima vichwa vinauma hapo vya watu. Anaikataa la ilaha illallah, kumbe yeye alikuwa yuko kwengine. Ile la wa bu'da, wamekwenda kwa watu kwa Mtume kumwambia tumemlingania la ilaha illallah, lakini mpaka tumeondoka kakata roho hakuitamka, kasema maneno ya ajabu ajabu. Akizimia akijajua anasema la wa bu'da. Lakini Mtume kwa sababu ndo anapewa wahai akaambia ndugu yenu kafaulu. Hayo maneno hakuwa akakujibuni nyinyi. Mtu akikata roho, Ibilisi mpaka pale hakati tamaa. Pale huwa mtu ana njaa, ana na kiu, anamjia akachukua mkate na akachukua maji mazuri ya baridi ya kunywa, anakwambia sema maneno tofauti nikupe maji, na we kiu unayo, unaona hajasema mpate haya maji kidogo, maneno nitastaghfiru. Anataka umalizie vibaya. Sasa hivi vitu vyote viko katika nukuu. Msimjaji mtu vyovyote mtakavyomuona. Umenifahamu? Hasa hao wenye ndimu nyepesi za kuhukumu hukumu tu, na wao watakwenda huko mahakamani, wataenda kutoa ushahidi. Utamhukumu mtu kakosea, kumbe mbele ya Allah kapatia. Na utamhukumu mtu mwingine kapatia, umsifu, kumbe mbele ya Allah kakosea. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nimefahamika? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan.